Mzize kibinadamu, ukiona mtu anaendelea kuforce Mzize abaki Yanga, huyo ni mchawi na ni mtu ambaye hapendi maendeleo, kwa sababu Mzize anapoenda kule nje anaenda kuongeza thamani, lakini pia hata exposure na career yake inaenda kukua.
Naam, naona ukiwa unafuatilia taarifa mbalimbali kuhusiana na swala zima la Clement Mzize.
Huko likiniletea machozi ya juu sana.
Kwa nini nakuletea machozi?
Yaani sasa na baba anakataa mwanaye asiende kuanza maisha, au mwanaye asioe, au binti yake asiolewe.
Lakini kama wewe mzazi, si unatafuta mtoto umpeleke sehemu ambako anapata malisho mazuri?
Ni kweli. Sasa malisho mazuri ndo Qatar, timu ambayo inakamata mkia, na kuna Esperance de Tunis, timu shindani, sio tu ligi ya Tunis, Afrika, na wakiwa na ofa kubwa kuliko yule ambaye anakamata mkia.
Lakini naona kwani kutoka Qatar wameweka ofa shilingi ngapi?
Tuongee hapa. Huyo baba mchawi. Huyo baba au yuko mchawi.
Kwa mantiki hiyo mpaka hivi sasa unamuona kwamba rais wa Dar es Salaam Young African ni mchawi kwa Clement Mzize.
Ndio nasema hivi, yoyote ambaye anazuia Clement Mzize asipate deal ambayo itaenda kubadilisha maisha zake, deal ambayo itaenda kuweka history mwenye soka ya Tanzania, huyo mchawi.
Qatar wameweka shilingi ngapi kwa taarifa zako ambazo unazo?
Qatar wana ofa ndogo kuliko ofa ya Esperance de Tunis. Wana ofa ndogo kuliko ofa ambayo imepita kwa manager Jasmine Razak, Mama Mundele.
Lakini
Na anakwambia ishakuyaga ofa ya Zamalek. Mzize aliomba kwa uongozi mpaka aligalagala, alipiga na magoti, walimkatalia kwa sababu deal iko mikononi mwa management. Ukiongelea Mzize unaongelea management yake, ni watu wanaoamini anafanya nao kazi na hawajataka kuvunja utaratibu. Utaratibu jamani, tunayo ofa hii hapa, mchezaji mumruhusu, mnakatala. Je, nini?
Kwa unavyoona kwa kiwango ambacho anakionyesha Clement Mzize na milioni 1 ambayo ameiweka dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ameweka timu Esperance de Tunis, ni thamani sahihi ya yeye kuondoka Dar es Salaam Young African?
Ni kweli kabisa, ndo value yake. Unaongelea 2B point something, is that value na yeye ndo value yake, na inaenda kuweka history Tanzania kuuza mchezaji kwa hiyo value.
Tumeona
Wewe unakatala mshahara, anaenda kuchukua mshahara ya juu sana, Karibia hata mara 4 mara 5 ya ile ambayo nyewe mnampatia. Nakatala juu ya nini? Huyo mchezaji wewe kwa unamharibu saikolojia yake. Mfano leo hii atuombei, leo hii Mzize huu msimu anabaki pale Yanga, alafu anakuwa na performance ya chini sana, au anapata majeraha yanayoweza labda kumweka nje kwa muda mrefu. Huo ni kwa ndio umemchimbia kaburi. Lakini angekuwa Esperance alishavuta 1 million USD akaondoka nayo. Angalia wachezaji wote ambao wamecheza nje maisha zao. Mwangalie Simon Msuva, mwangalie Bwana Ali Samatta. Leo namkataa mchezaji amekuwa dili. Kwa muda mrefu watu walikuwa wanapambania, watu walikuwa wanaongea hata ni majournalist. Mlikuwa mnaongea wachezaji wasishie tu Masimba na Mayanga, Wasimba na Wayanga, waende nje. Wajifunze hata kwa kaka zao waende nje. Football sasa ni tunasema pesa. Haya tayari imetoka dili, watu wanamzuia. Sasa maendeleo ipo ambayo mnataka. Unazuia dili ya mtoto ya watu. Leo unatuambia eti Jasmine mtu ya ganji. Jasmine ndio amempeleka Mayele Pyramid. Mayele sasa ndio kwa Afrika ndio striker bora. Amekuwa striker bora akiwa AS Vita. Amekuwa striker bora akiwa Yanga, akiwa Pyramid.
Kwa mantiki hiyo una
Na unaona aliwekewa vikwazo hizi hizi. Wakapambana akaenda pale. Leo wanaanza kusema tunatamba mchezaji wetu. Mchezaji aliondoka vipi? Kwa unaona kabisa adui ya wachezaji Tanzania ni Yanga.
Adui
Ya wachezaji Tanzania ni Yanga.
Lakini Yanga wamemuuza Mayele.
Nitakupa history. Ilikuwa vipi? Mesawadi walisema watamtupia majini.
Ulisha walisema wazee tunawakabidhi juu ya swala ya Mayele. Mayele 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 mpaka anaondoka pale, ilibidi mama Jasmine apambane, mapambano ya juu, pambana mpaka anatoka pale.
Yanga wameuza Msuva.
Unaisha mchezaji ya nini? Alafu hii ni history ya timu ya Yanga. Unakumbuka wakati ule Gerson John Tegete alipataga ofa nje, nini ilitokea? Sio watu walimzuia. Mtu anaenda trial, eti unavunja trial arudi kujiandaa na macho ya Simba, na we kiongozi au kingozi eh? Unakumbuka wakati ule El Merreikh ya Sudan ikiwa ni timu yenye uchumi ya juu East Africa na hata Afrika ilikuwa shindani, walimtaka Mrisho Alfan Ngassa. Kitu gani ilitokea eh? Mayele juzi kitu gani ilitokea? Ukimfuata leo Tegete na Alfan Ngassa unafikiri hawajutii? Kwani walikatala zile diri ya kipindi ile? Kipindi ndio alikuwa kwa wakati ule aliwekewa mshahara Mrisho Ngassa ya juu, wakamshawishi akataa ili aendelee kubaki kwa Yanga.
Lakini
Alafu mwisho wake
sawa, umezungumza vitu vingi sana.
mimi na Ngassa, mimi na hela,
Wewe na Ngassa unamzidi Ngassa hela kwa sababu ya kuchelewa chelewa ndani ya Yanga.
mimi na hela mbali.
Lakini tumeona leo hii asubuhi msemaji wenu akisema kwamba Mzize hana kiwango, posti yake ya kwanza, lakini posti ya pili akasema atakuwa naye bega kwa bega, lakini akasema kwamba hapa mashabiki wa nyuma mwiko watamtukana sana, lakini mwisho wa siku tumeona akipost kwamba wanaendelea kumsupport Mzize mpaka moshi mweupe utoke.
Mzize kibinadamu, ukiona mtu anaendelea kuforce Mzize abaki Yanga, huyo ni mchawi na ni mtu ambaye hapendi maendeleo, kwa sababu Mzize anapoenda kule nje anaenda kuongeza thamani, lakini pia hata exposure na career yake inaenda kukua. Kama Yanga wanamubakisha basi wamupatie hiyo hela. Na kuma kitu alikuwa anafanya Mose Chapwe Katumbi. Stop la Sunzu anatakiwa Ulaya. Anasema nakulipa ngapi na kupatia.
Labda naye anataka kumpatia timu ina GSM.
Samatta zinakuwa maofa. Kwani wanataka kupatia pesa na kupatia mimi hiyo hela ambao wanataka kulipe kule nje. Ndio Samatta sasa, papa, mimi nataka nikue career yangu, niruhusu, ndio namruhusu, lakini sio hela. Sasa unamruhusu mchezaji, unataka mchezaji aendelee kubaki, umulipe hela ndogo kuliko ile ofa kule. Unafikiri hata yeye mwenyewe kiakili atacheza?
Hawezi.
Hawezi. Ila angalia Simba.
Miquissone
Simba hata mchezaji akisema yeye anataka kwenda kucheza Dodoma Jiji, kama ni na maslahi tunaruhusu aende. Angalia Mexio akiwa mwenye kiwango ya juu, mwenye fomu ya juu tukauza.
Chama
Chama Clatous akiwa mwenye kiwango na fomu ya juu tukauza. Kibu Dennis tumemruhusu, ameenda kufanya majaribio juzi. Nenda baba. Eh? Achana nao, angalia, rudi hata zamani kala Shomari Salum Kapombe,
Faransa.
Franki tuliuza. Eh? Haruna Moshi Boban alipata timu wapi? Nje, tuliuza.
Watu hawajui mchezaji wa kwanza kucheza UEFA yule.
Mbwana Ali Samatta, Mbwana akiwa ndo mwenye fomu ya juu,
Kauza
akiwa mwenye fomu ya juu, walikuwa pale Zetupisa Engel Bebe Mazembe, kunguru nyeusi, tuliuza. Na aliondoka na mchezaji ambaye kipindi hiyo alikuwa ndo nguzo ya Simba. Samatta palikuwa na yule Mkenya Muganda yule alikuwa midfield ana rasta hivi, tukauza. Yani wale ndo walikuwa, yani ukisema Simba wale ndo walikuwa nguzo, tuliuza.
ya Simba.
Wachezaji waende wote tuliuza Mazembe.
Sawa.
Wenzetu